Kurudi hapa kusema nitasema nini tena, ili hali nimeshaambatana na viongozi wengine wakataja muda wa maji kutoka. Mimi sina maneno mengi, tumekuomba uje hapa utupe neno la faraja. Hatuna kitu kingine chochote, ni zaidi ya kukuomba maji safi na salama. Hata kama huo ujazo ambao umewekwa hautatosheleza, basi tunaomba wapate hata maji ya kunywa, hatuna ya kupikia, wakati tunasubiri mradi mkubwa. Tunatambua jitihada za serikali za kutuletea mradi mkubwa, lakini kwa sasa tunaomba utunusuru na hii changamoto. Hawana njia nyingine mbadala zaidi ya kupata maji ya chumvi kwenye Ziwa Rukwa, na Ziwa Rukwa linaongoza kuwa na mamba wengi na inajulikana na kila mtu. Tunaomba msaada.
Nimeambiwa mvua zikiishaisha hali inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu saizi wakati wa mvua angalau watu wanakinga kinga maji kwenye mapaa yao ya nyumba. Mvua zikishatoweka tu manake tunarudi kwenye hali ile ile. Na mimi niwahakikishieni, mimi nafanya kazi mkurugenzi mkuu chini ya serikali ya awamu ya sita. Ninajua nia ya serikali ya awamu ya sita ya kutatua matatizo ya maji kwa wananchi wake. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amenunua mitambo ya kuchimbia visima, mitambo 25 kwa mikoa yote. Hili halijawahi kutokea. Mimi ni mwaka wangu wa 24 sasa niko Wizara ya Maji. Haijawahi kutokea. Mitambo mipya ya kuchimba visima na miseti 5 za kujenga mabwawa. Hiyo ni kuonyesha tu nia ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha matatizo ya wananchi ya maji yanafanyeje? Yanatoweka. Yako mapungufu ya sisi watendaji hapa na pale, tunaendelea kuyapambana nayo ili tuhakikishe ninyi wananchi mnapata huduma ndani ya muda mfupi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mbunge na viongozi wote, mimi nitajitolea. Nina shida kidogo ya afya, lakini mimi nitafanya juu chini haya masuala tuyatatue. Tutajenga hoja wote na Mheshimiwa Mbunge kwa niaba yenu. Nina hakika serikali yetu ni sikivu, itasikiliza na tutakuja tufanye kazi hapa. Naombeni sana mtuombee, msiache kutuombea kwa sababu tusisahau yote tunaofanya, afya inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuombeane ili hatimaye siku ya siku tusherehekee hapa, badala ya kusikitika tufurahi, tule pamoja, tushangilie. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mimi kwa majina naitwa Roki Ablak Mwakindingo, ni mkazi wa kijiji cha Rwatwe kilichopo kata Ivuna. Muda mwingi sisi tunatumia maji ya ziwa ambayo kama mnavyoyaona. Baada ya maji kuanza kurudi ndani kiangazi, huwa tunachimba visima vidogo vidogo vilivyopo pembezoni mwa ziwa, ndio tunavitumia, vinakuwa kama vina unafuu wa chumvi chumvi. Lakini sio vyote vinakuwa vina unafuu. Kuna maji mengine mnaweza mkachimba mkakuta yana chumvi mkaachana nayo.
Kwa majina naitwa Isaac Teonas Iskali, mkazi wa kijiji cha Kalungu, kata ya Ivuna, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Mimi nadhani kazi kubwa ya maji kwa kata yetu ya Ivuna, kwa vijiji hususan vilivyo pembezoni mwa ziwa, ni changamoto kubwa, kwa sababu hali hii imepelekea asilimia kubwa kumekuwa na matatizo makubwa ya watu wakiumwa matumbo na magonjwa mengine mbalimbali yanayosababisha na tatizo hili la maji. Swala la kusema mheshimiwa mbunge ni muongo kwamba sisi huku tuna maji, nadhani hilo ni jambo la uzushi. Kiuhalisia kama mazingira yanavyoonekana sisi tunaoishi maeneo haya, mheshimiwa mbunge ni halali anavyotusemea hatuna maji, na tunamshukuru sana mpaka leo ametuletea mkurugenzi wa RUWASA Taifa kufika eneo hili. Nadhani inawezekana likawa ni utatuzi mkubwa wa sisi kupata maji.